Mradi huu kama ilivyosemwa hapa ulianzwa mwaka juzi wa 2020, mkandarasi akawa Magumashi, wakaondoshwa, tukaweka mkandarasi mwingine. La muhimu zaidi ni kwamba mradi huu tuliuanza tukiwa kwenye awamu ya 5, tukiwa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini baada ya kuona mkandarasi anasuasua, tukawataka Wizara ya Maji wamuondoe na waweke mwingine, na dhamira yetu ni ile iliyosemwa hapa, kumtua mama ndoo kichwani, lakini kupeleka huduma ya maji safi na salama kwa wananchi. Disemba 2020 tukaweka mkandarasi mpya na mradi huu ukaanza kutekelezwa. Ni mategemeo yetu kwamba itakapofika Disemba 2022 mwaka huu, mradi huu utakuwa umekamilika. Asilimia 75 ya fedha zote za mradi tayari imetoka na mradi unaendelea. Kama ilivyosemwa hapa kwamba mradi huu awali ulikuwa uwe wa awamu ya kwanza, halafu tuende awamu ya pili. Lakini tukajipima misuli tukaona tunaweza kuutekeleza wote kwa pamoja. Kwa hiyo nikawataka Wizara ya Maji warudi tena juu ya meza wa design mradi utakao kwenda wote kwa pamoja. Na leo hii nawashukuru sana na wapongeza kwamba wameweza kufanya hivyo, nasi serikali tukajiandaa kuweka fedha za mradi wote. Asilimia 75 imetoka, tunaendelea kukusanya nyingine. Nachotaka kuhakikishia ni kwamba mradi utatekelezwa kama ulivyopangwa, na ifikapo Disemba au Januari mwaka 2023 wananchi wote wa wilaya hizi mbili watakuwa wamepata maji safi na salama. Mradi huu ulikuwa uzalishe lita milioni 17, tumepandisha mpaka lita milioni 35, na fedha vile vile imepanda zaidi ya bilioni 70. Kwa hiyo serikali yenu iko tayari kutekeleza kwa ufanisi kabisa mradi huu wa maji ili wananchi mfaidike.